Nilijua tu tutakimbia. Mwezi wa Ramadhani jamani, uchawi hakuna. Kwa hiyo kama uchawi hakuna, kinachoamua ni quality. Majini waganga hawafanyi kazi, uchawi haufanyi kazi, kinachoamua ni quality. Kwa hiyo sasa inapokuja swala la quality, Yanga hatuwawezi. Kinachofuata ni nini? Tunakimbia mechi. Kanuni kibao, visingizio kibao, vipengele kibao. Watu tumekata tiketi, tumelipa hela, watu wametoka nchi za nje kuja kuangalia kipigo hiki, watu tumekula nyoya. Na mimi nimeamini kweli Che Malone na Musa Pinpin Camara ni wagonjwa. Kwa hiyo hizi zilikuwa zinatafuta sababu. Palikuwa hamna njia yoyote ya kutoka idabi. Kila ukichungulia unaona goli 7, hata kama ningekuwa ni mimi. Kila ukichungulia unaona goli 7. Lazima ningesepa.
Dabi haina kipengele kaka.
Umemkalia kooni kweli kweli.
Ile dabi haina kipengele. Azam bwana, Azam wachonganishi.
Eh? Azam wanajua kuendana na muda.
Ile dabi haina kipengele.
Sema hadi umeongea mwenyewe tu leo pale ndani.
Eh?
Umeongea wewe tu kwa mara ya kwanza.
Eh? Sasa kijana kashaongea kashamaliza.
Eh? Kwa maana wewe na msemaji mwenzako.
Yeye aliongea muda mrefu. Akasema kwamba Yanga na wachezaji wazee, maveterani. Kwa hiyo kashamaliza, mimi ndo nilikuwa nazungumza leo, mimi sijaongea.
Leo ilikuwa zamu yako.
Leo kwa zamu yangu kuongea.
Kila la heri Ali.
Aisha, tusubiri kesho bwana.
Jirani yako bwana.
Wapi?
Begi.
Eh.
Na Kisiju.
Eh.